Kuongelea imani bila uthibitisho.
Amina.
Katika Waebrania 11 mstari wa kwanza anatuambia kwamba imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, mambo ambayo hayaonekani lakini yanatarajiwa. Hiyo ndiyo imani, ndivyo amesema. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, yale yasiyoonekana lakini unayatarajia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini mimi hii ninayotaka kuongelea hapa, imani bila uthibitisho.
Amen.
Imani bila uthibitisho ni silaha ya shetani inayoua.
Amen.
Unielewe vizuri, afundisha nitakuwa mpole sana. Imani bila uthibitisho ni silaha ya shetani inayoua. Imani bila uthibitisho ni silaha ya shetani inayoua, inayoua. Imani bila uthibitisho. Hii imani ya bila uthibitisho ni silaha ya shetani inayoua wengi. Warumi sura yake ya 7 na mstari wake wa 24. Tutasimama karibu mtumishi Godfrey, utalisomea Warumi sura yake ya 7 na mstari wake wa 24. Imani bila uthibitisho, na imani bila uthibitisho ni silaha ya ibilisi au shetani inayoua.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Warumi sura ya 7 na mstari wa 24.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, masikini mie,
Masikini mimi, nani atakayeniokoa kutoka mwili huu wa kufa unaonipeleka kifoni?
nani atakayeniokoa kutoka mwili huu unaonipeleka kifoni? Amen.
Kwenye Biblia hii nyingine inasema nini? Kwenye Biblia hii, mimi maskini, ole wangu, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Tutaketi.
Amina. Amen.
Ninaongelea imani ya bila uthibitisho. Nimesema ya kwamba hapa Mtume Paulo anasema ya kwamba ole wangu mimi, ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa kufa? Nani atakayeniokoa na mwili huu wa kufa? Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ole wangu. Pendwa, nataka kukuambia maadamu bado tupo katika ulimwengu huu, maadamu bado tungali tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Matatizo bado yapo,
Amen.
Amina, amina.
shida bado zipo.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Maadamu bado tupo, maadamu bado tunaishi, maadamu bado tunatembea, maadamu bado tunatembea, maadamu bado tunapumua, hatuwezi kuyamaliza matatizo.
Amen. Amen. Amen.
Matatizo bado yapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wakati fulani tunaweza tukatuliza mapambano, lakini hatuwezi kumaliza vita.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Njoo hapa. Njoo hapa kijana wangu. Toa miwani wasi wakaivunja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Tunaweza tukatuliza mapambano, lakini hatuwezi kumaliza vita.
Ndio. Amen.
Kuna vitu viwili hapo tofauti.
Ndio.
Kuna mapambano na kuna
Amina. Vita.
Sogea hapa. Sogea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, muangaliane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu mfanye kama vile mnafanya nini? Mnapambana. Hebu mpambane, pambane tu. Msipigane ngumi lakini. Mpambane. Pambane nyewe wawili, pambane tu, pambane, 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 pambane. Ha, wanapambana. Si unaona wale wanafanya nini? Wanapambana. Mimi naingilia wapi? Naingilia kati. Naingilia kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Naingilia kati. Lakini huyu bado ana hasira na huyu bado ana hasira. Nimetuliza nini? Mapambano. Na katika kutuliza mapambano, lakini vita bado vipo. Kwa maana huyu bado hasira nazo na huyu hasira nazo. Haleluya. Lakini kwanza wamefanya nini? Wamepumzika. Haleluya. Hebu mpumzike.
Amen.
Hebu huku endelea kupanda tu hasira. Endelea kupanda hasira. Na wewe endelea kupanda hasira. Mapambano tumefanya nini? Tumeyatuliza. Endelea kupanda hasira. Mapambano yanatulizwa, lakini bado vita vifanye nini? Haviishi. Huko bado huku kuna hasira. Huku bado kuna hasira. Maana kuna uashiria wa nini? Wa vita. Kuna uashiria wa nini? Vita vipo. Mapambano ndio yamefanya nini? Yamepungua. Haleluya.
Amen.
Hebu rudieni tena, rudieni tena, kwa maana hasira bado zipo. Hasira zipo, bado wanapambana. Bado wanapambana. Bado wanapambana. Haleluya. Mimi tena bado naingilia. Kila mmoja amekaa kwa nafasi yake. Pamoja kila mmoja ameenda kukaa kwenye nafasi yake, lakini bado kila mtu ana nini? Ana hasira ya nini? Ya vita. Haleluya.
Amina.
Soma Waefeso, mtumishi wa Mungu. Soma Waefeso natuambia nini? Soma Waefeso natuambia nini? Soma Waefeso sura 6 mstari wake wa 10 hadi 13. Soma.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, hatimaye na watakeni muwe imara
Linasema nini? Hatimaye na watakieni muwe imara katika kuungana na Bwana.
katika kuungana na Bwana, na vaeni silaha anazowapeni Mungu,
Na vaeni silaha nazo wapeni nani?
Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi.
Mungu, pate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huku Mtume Paulo anasema ya kwamba kuna silaha ambazo tuzivae. Hizi silaha tutakazozivaa ili tupate kushinda nini? Tupate kushinda katika vita.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na zile silaha anasema tunazipewa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Mungu ndiye anatupa silaha. Na zile silaha ili tupigane vita, kwa maana tupo katika vita.
Amina.
Na kama tuko katika vita, usipokuwa na imani yenye kuthibitisha, hauwezi kutoka. Haleluya.
Amina. Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwa nini nimesema imani bila uthibitisho?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu hapa walikuwa nini? Nimesema tunaweza tukatuliza mapambano, lakini hatutulizi vita. Sasa kuna watu ambao wanaweza wakawa wametulia kwenye mapambano. Alikuwa hana kazi akapata kazi, alikuwa hana mume akapata mume, alikuwa hana biashara akapata biashara, alikuwa hana mtoto akapata mtoto. Ametuliza vita, ametuliza nini? Mapambano, lakini hajamaliza vita. Na kama hajamaliza vita, inahitaji kutambua ya kwamba nimetuliza mapambano, lakini bado kuna vita.
Oh yes. Ndio. Ndio.
Na hivi vita ambavyo vipo nitavishindaje nisipokuwa na imani yenye kuthibitika kujua ya kwamba nimepunguza mapambano na kuna vita.
Ndio. Ndio.
Hapa ndipo wengi wameshindwa, hapa ndipo wengi wameshindwa, hapa ndipo wengi wameanguka, hapa ndipo wengi wamerudi nyuma, kwa maana alifikiria kwamba vita vimeisha, kumbe alikuwa ni kwenye mapambano ndio amepungua.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hey. Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anasema ya kwamba kuna silaha ambazo mzivae, na zile silaha mnapewa na Mungu ili mpate kushinda katika vita.
Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hawa wawili mliwaona wapo kwenye kupambana. Sasa katika kupambana, kila mmoja anahakikisha ya kwamba anakuwa na silaha ya kumzidi mwenzake, anakuwa na nguvu ya kumzidi mwenzake.
Amen.
Tupo kwenye vita, na kama tuko kwenye vita, tambua mpendwa, usipokuwa na silaha zilizokuwa imara katika vita utashindwa.
Amen.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika vita utafanya nini? Utashindwa.
Amen.
Wafilipi anatuambia nini? Sasa kufanya haraka. Wafilipi anasema nini? Wafilipi sura yake ya 3 na mstari wa 18 hadi 21.
Tupo katika imani bila uthibitisho wa Mungu. Wafilipi sura yake ya 3 mstari wa 18 hadi 21.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 18 hadi 21.
Ndiyo. Inasema nini?
Neno la Mungu linasema, nimekwisha waambieni jambo hili mara nyingi, na sasa narudia tena kwa machozi.
Linasema nini? Nimekwisha waambieni jambo hili mara nyingi, sasa narudia tena kwa machozi. Sasa narudia tena kwa machozi. Analia kwa machozi.
Watu wengi wanaishi kama adui wa msalaba
Watu wengi wanaishi kama adui wa msalaba wa Kristo.
wa Kristo.
Wanaishi kama adui wa msalaba wa Kristo.
Mwisho wao ni kuangamia, kwani tumbo lao ndilo Mungu wao.
Mwisho wao ni kuangamia, kwani tumbo lao ndio Mungu wao. Tumbo lao ndio Mungu wao.
Wanaona fahari juu ya mambo yao ya aibu, hufikiria tu mambo ya kidunia.
Wanaona fahari juu ya mambo yao ya aibu, kufikiria tu mambo ya kidunia.
Lakini sisi ni raia wa mbinguni, na twatazamia kwa hamu kubwa Mwokozi aje kutoka mbinguni, Bwana wetu Yesu.
Lakini sisi ni raia wa mbinguni, tunatazamia kwa hamu kubwa Mwokozi aje kutoka mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye ataibadili miili yetu dhaifu
Yeye ataibadili miili yetu dhaifu na kuifanya na kufanana na mwili wake Yesu tukufu, kwa nguvu ile
na kuifanya ifanane na mwili wake utukufu, kwa nguvu ile ambayo kwayo anaweza kuviweka vitu vyote chini ya utawala wake.
ambayo anaweza kuviweka vitu vyote katika utawala wake.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Amen.
Paulo anasema nasisitiza na tena nasisitiza kwa machozi. Haleluya. Kwa maana wengi wamekuwa adui wa msalaba wa Yesu Kristo.
Amina. Ndio.
Watu wengi wamekuwa adui wa msalaba wa Yesu Kristo. Wamekuwa adui, umekuwa adui katika yale ambayo unayoambiwa kwa ajili ya habari za Yesu Kristo. Wewe umekuwa ni wa kupinga, wewe ni adui wa msalaba.
Amen.
Aseme Mungu wao ni tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Mungu wao ni nini?
Ni tumbo.
Ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Wanapenda anasa. Wao ni kula kuanza Januari hadi mpaka Disemba, ndio Mungu wao. Lakini wanasema ya kwamba sisi, mimi, wewe uliye raia wa mbinguni, tunamtazamia Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Oh yes.
Tunamtazamia Yesu Kristo ambaye atakayekuja kubadilisha mwili wetu na kutuweka katika mwili mwingine, na baadaye kumseta
Amina. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Amen.
kila nguvu za pepo, kila uharibifu wote wa shetani
Amen.
Oh yes.
ikawa chini ya utawala wake.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Maana kama Yesu bado hajaja kuviweka vile vitu vile chini ya utawala wake, tambua tuko kwenye vita.
Ndio.
Amen.
Amina.
Hebu mpendo, sio adui wa msalaba. Mwambie jirani yako sio adui wa msalaba.
Usiwe
Ukafanya Mungu wako kuwa tumbo.
fanya Mungu wako kuwa tumbo.
Tumbo.
Amen.
Wengine kwa ajili ya tumbo wamemwacha Yesu, wamekuwa adui wa msalaba.
Amen.
Kwa ajili ya tumbo wameikana imani.
Amen.
Kwa ajili ya tumbo wamekana hata nguvu za Mungu.
Amen.
Kwa ajili ya tumbo wameharibu hata miili yao.
Amen.
Kwa ajili ya tumbo wameharibu Ukristo wao.
Amen.
Kwa ajili ya tumbo wameitukana hata ile kweli walioambiwa ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa ajili ya tumbo wameitukana hata ule unabii waliopokea. Haleluya!
Amen, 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 amen.
Pendwa, imani bila uthibitisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ndio maana hakikisha ya kwamba kila lolote unalolifanya, kila popote unapokwenda, kila chochote ambacho unachotaka kukifanya, hakikisha ya kwamba Mungu amekuhakikishia au amesema na wewe.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Amina.
Hakikisha Mungu amefanya nini? Amesema na wewe. Kila lolote unalotaka kufanya, haijalishi kuolewa, haijalishi kuoa, haijalishi kazi, haijalishi huduma, haijalishi kuhama kanisa, haijalishi popote, hakikisha kama Mungu amesema na wewe.
Amen.
Amina.
Unielewe vizuri.
Amen.
Hakikisha Mungu amesema na wewe. Mwingine anasema Mungu atasema na mimi vipi? Mungu anaweza kaongea na mimi vipi? Sikiliza. Kuna wahudumu, wale wahudumu ambao wanaohudumia, haijalishi kwenye masherehe, haijalishi kwenye baa, haijalishi popote, wale wahudumu wanaohudumia. Wale wahudumu huwa wanakuwa karibu sana na watu wao. Kwa nini wanakuwa karibu na wao? Ili kila lolote, Unataka haujawahi kufika sana kwa vipi chakula kimeisha? Unataka nikuhudumie tena nini? Nikupe tena nini? Si mhudumu yule.
Amen.
Si mhudumu yule.
Ndio.
Yule mhudumu kama anaweza kujua una shida gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakuhudumia. Ndio. Kwa nini ukiwa karibu na Mungu, Mungu asijue shida yako na akakuhudumia wewe, akaongea na wewe, akasema na wewe, akanong'oneza na wewe, akaongea na wewe, akazungumza na wewe. Kama mhudumu anaweza kujua shida ya yule anayehudumia, kwa nini Mungu wa mbinguni asijue kile unachokitaka ukiwa karibu naye?
Yes.
Tatizo ni kwamba hatuko karibu na Mungu, tuko karibu na vitu vyetu.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Tuko karibu na waume zetu, tuko karibu na wake zetu, tuko karibu na watoto wetu, tuko karibu na ng'ombe zetu, tuko karibu na pesa zetu, tuko karibu na vitu vyetu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ukiwa karibu na Mungu hautafanya imani ambayo haina uthibitisho.
Amen.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usichukue tu neno imani, niko na uhakika, niko na uhakika wa mambo yatarajiwayo, sijui na nini. Kama hauko karibu na Mungu, utakuwa kwenye imani ambayo haina uthibitisho. Kwa maana utachukua neno ambalo halina uthibitisho, utachukua neno ambalo halina nguvu ya Mungu, utachukua neno ambalo halina unabii wa Mungu, na baadaye lile neno linaenda kukuua.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kuna vitu viwili nilivichukua katika mambo ambayo Mungu aliongea na Ibrahimu.
Yes.
Amen, amen.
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 Amen, amen. Haleluya.
Amina.
Mimi kuna vitu viwili niliviangalia kwa jicho la karibu.
Ndio.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, toka katika nchi yako, toka katika ndugu zako, toka pamoja na jamaa yako, uende mahali nitakapokuonesha, huko nitakubariki. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Neno lingine Mungu anamwambia Ibrahimu, ninaomba umtoe Isaka kuwa sadaka.
Yes. Wow.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Naomba uende unitolee sadaka, lakini ile sadaka ninayohitaji ni Isaka.
Yes. Yes.
Amen.
Ibrahimu alitoka na imani yenye kuthibitika.
Amina.
Kwa nini alitoka na imani yenye kuthibitika? Aliyemwambia atoke ni Mungu.
Ndio.
Akamwambia toka katika jamaa yako, toka katika nchi yako, uende sehemu nitakapokuonesha.
Yes. Amina. Yes.
Ibrahimu akawa na imani yenye nguvu yenye kuthibitika.
Amina, amina.
Ibrahimu akaambia toa Isaka kama sadaka ya kuteketeza. Ibrahimu akatia, akawa na imani yenye kuthibitika, yenye nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Na hapa Ibrahimu alikuwa na imani kwa sababu ile imani imethibitishwa.
Yes.
Ile imani inathibitishwa na Mungu.
Amen, amen.
Ile imani ina nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie yule mwanamke wa Sarepta.
Yes.
Biblia inatuambia huyu mwanamke wa Sarepta akaambiwa na nabii ya kwamba uende utengeneze chakula nile kwanza, kwa maana ni kila mimi, baadaye wewe utakula.
Amen, amen.
Lakini huyu mwanamke alikuwa na konzi moja ya unga, na ile konzi moja ya unga anaokota kuni ili apike na ale na mwanaye afe.
Yes. Yes.
Lakini Biblia inatuambia yule mwanamke alienda kwa kinywa cha unabii wa Eliya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawa na imani yenye kuthibitishwa kusema ya kwamba leta nile, kwa maana unga hautapunguka na mafuta hayatapunguka.
Amina. Yes. Yes. Yes.
Huyu mwanamke akawa na imani yenye kuthibitika na imani yenye nguvu, kujua kwamba nikifanya lazima Bwana atatenda, nikifanya lazima Bwana atajibu.
Amina. Yes. Amen, amen, amen. Yes.
Imani yenye kuthibitishwa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kama utafanya tu lakini bila uthibitisho na Mungu, ni imani yenye silaha ya shetani kukuua.
Yes. Yes. Amen, amen, amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie. Biblia inatuambia kwamba kwa kinywa cha nabii Musa akawaambia wana wa Israeli watoke Misri.
Yes.
Wana wa Israeli wakapokea ujumbe ya kwamba watoke Misri ili waende wakamtumikie Bwana katika nchi ya ahadi.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hawa walipokea wakawa na imani ya kwamba Mungu ameongea na wao, wakatoka wakaenda. Na ile imani ambayo waliondoka nayo na imani ambayo Musa aliyokuwa nayo ndio iliyowafanya wavuke bahari ya Shamu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina, amina.
Lakini sasa Wamisri walitumia imani isiyothibitishwa.
Yes.
Hawa Misri nao walipoona hawa wametoka na wamevuka bahari ya Shamu, nao wakasema na sisi tutafanya hivyo na sisi tutavuka. Imani isiyothibitishwa. Sijui kama kuna mtu Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amina.
Hawa wa Misri wakatumia imani ya Waisraeli.
Ndio.
Lakini imani ya Waisraeli ilikuwa imani yenye kuthibitishwa na Mungu.
Yes.
Lakini wa Misri walitumia imani ambayo haijathibitishwa na Mungu.
Amina.
Walipovuka wana wa Israeli, wakavuka ng'ambo kwa imani ile ya neno ya kinabii ya Mungu, hawa Misri nao wakasema na sisi tutavuka.
Yes. Ndio. Amen.
Biblia inatuambia walipoingia ili nao wavuke kama wana wa Israeli walipovuka, wakafa wakaangamia.
Oh. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna kitu unachofanya sasa, acha na mimi nifanye kama vile fulani alivyofanya, utakufa.
Ndio.
Amen. Amen.
Acha nifanye kama fulani alivyofanya, utakufa kama ile imani haina uthibitisho na Mungu.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Acha na mimi niombe kama vile fulani anavyoombaka na rukaka, pafu yanapasuka.
Amen.
Kama hauna uthibitisho na Mungu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mwingine natafuta na mimi niimbe nitetemeke kama beni. Lakini nakuta kwamba mguu hautetemeke, unalea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kutetemeka na kulea hivi juu.
Amen.
Sasa ile imani ambayo yeye anayo na Mungu yenye kuthibitishwa, ambayo wewe hauna na Mungu utakosea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hapa ndipo pamekuwepo shida. Unataka kutumia imani ya fulani ambayo wewe haijathibitishwa na Mungu.
Amen.
Na unapofeli wivu unaingia. Na unapofeli chuki inaingia. Unapofeli mambo yanaingia. Unapofeli uchawi unaingia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani inayothibitishwa na Mungu.
Amen, amen, amen. Oh, hallelujah.
Kama imani yako haithibitishwi na Mungu utagonga.
Yes. Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wengi wamefungua makanisa lakini bado hawajaambiwa na Mungu.
Yes.
Amen.
Kwa sababu tu ameomba akasema shikara baba sauti ni Toyota. Anaweza kafungua kanisa. Tunajua sauti ni Toyota.
Ndio.
Lakini sasa je, hii imani imethibitishwa?
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya. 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 Fulani ameolewa na mimi nasubiri nini? Na mimi nataka mwaka huu niolewe. Ndio unaenda kuangukia mwanaume suruali.
Yes. Amina.
Mwanaume suruali ambaye analelewa na mama na baba na mjomba na shangazi.
Hallelujah.
Yeye yupo tu hajui kinachoendelea. Lakini amevaa suruali. Tumekea.
Ndio.
Amepiga pasi.
Ndio.
Amevaa tai.
Ndio.
Ukaenda kuangukia kwenye msalaba wa tai.
Ndio.
Msalaba tai nyingine ambayo haijathibitishwa vizuri nayo ni msalaba.
Amen.
Kuna watu wamevaa tai ni msalaba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Ili mgonjwa apewe kitanda na daktari ni lazima amepita maabara, na anapopita maabara huyu daktari ndiye atathibitisha ya kwamba huyu mgonjwa anastahili kupewa kitanda ama anastahili kuruhusiwa.